Karibu sana mtazamaji wetu katika Shiloh TV, Shiloh TV Gospel to the World. Na katika studio bado tuko na mgeni wetu ambaye anaitwa Edith. Edith ni mama ya watoto wawili, ama nianzie kwa kusema ni mke wa mtu, ni mke wa Kibe na ni mama wa watoto wawili, Ruth na Ian. Na kama jinsi ambavyo anaendelea kusimulia kuhusu hadithi ya Ian, jinsi ambavyo Ian alivyozaliwa na jinsi ambavyo alipata challenge katika maisha. Na tumeona ya kwamba aliweza kumwandikia Mungu barua kwa sababu aliona ni kana kwamba Mungu hasikii, na akamwambia Mungu, kama husikii basi ninajua unaweza kuona. Na kwa hadithi hiyo ambayo tumeisikia ya Ian, kumea meno ilikuwa ni muujiza, kwa sababu kulingana na ripoti ya daktari ni kuwa angechelewa.
Kweli.
Kwa hivyo kumea meno kwa Ian ilikuwa ni muujiza. Shingo kusimama ama kuwa stable, awe ni mtoto ambaye anaweza kuweka shingo vizuri bila kuwa supported, pia ilikuwa ni muujiza. Karibu sana dada Edith, dipoza uweze kuelezea hadithi sasa unapozungumza Ian sasa umesema
Ame nane.
ako na miaka 8. Sasa unaweza kutusimulia kutoka wakati huo ulipoona jino la kwanza likimea, Ian ameendeleaje katika maisha na sasa ako katika hali gani? Karibu sana.
I was very excited, Pastor. Venye niliona mtoto wangu ame show the first teeth. Nilikuwa very excited. Na kama venye nimekuambia, mama akipewa mtoto ana expectigi huyo mtoto aende kama kawaida. Na venye umesema ni vizuri ya kwamba wazazi wenye wako na watoto wenye hawana disability yoyote, shukuru Mungu, si kawaida huyo mtoto kukua kwa viwango venye zinastahili. Na pia ninataka kuongea kwa sababu ya wazazi wenye wako na special children. Ni vizuri pia as you pray ufuate sheria za daktari, kwa sababu uhakika ya kwamba nilitembea katika, niliomba sana na bado ninashukuru Mungu kwa sababu alinisaidia nika meet good doctors wenye walifanya huyo mtoto wangu therapy, na tukiongea wakati huu mtoto wangu anatembea.
Amen.
Na nilikuwa ninaomba ya kwamba for 2 years mtoto for 1.5 mtoto hakuwa amesupport shingo. 2 years hapo ni walianza kuonekana anaweza kaa chini, na pia kusimama kwenyewe alisimama na 3.5 year. Kwa hivyo kutembea kwake alitembea na 4 years. Kenye Mungu anaweza fanya, hakuna mtu mwenye anaweza fanya kenye Mungu wetu anaweza fanya.
Yaani unataka kusema ya kwamba sasa Ian alisimama na Ian alitembea.
Alisimama, that is, ametembea,
Ametembea.
alisimama, shingo ilikuwa mzuri. Na ninashukuru Mungu kwa sababu nilitembea katika hospitali hii ama hii, niko na barua za daktari. Ninakumbuka kuna siku moja nilienda in a certain hospital yenye sitataja, na wakati daktari alipima huyo mtoto akasema ya kwamba huyu mtoto hawezi tembea, na akatudirect kwenye tunaweza enda tununue wheelchair. Lakini my husband akasema uhai ni ya maana kuliko kutembea. Na mimi nikamjibu God can change everything. Na niko hapa kusema ya kwamba Mungu ni mshindi wa vyote.
Amen. Amen.
Niko hapa kusema jina la Mungu ukiliita, hakuna mountain yenye iwezi kuwa flattened. Na kama ni mountain za magonjwa zinaweza kuwa flattened when you call upon the name of the Lord. So I come back to my story. Wakati Ian alitoa the first teeth, it was a little joy in that house. Msichana wa, my first girl, huyo Ruth, my first born, wakati aliona hiyo meno, alienda kushout nje kwa watoto wengine, mtoto wetu ako na meno. Na unasikia ni mtoto how many years? 1 year.
1 year.
And then akaenda hivyo akakaa chini, which we give God glory. Tukaendelea tu na therapy, tukaendelea na therapy kabisa, tukaendelea kukunywa dawa za calcium, akakuwa mzuri, akasimama. Wakati alisimama, that one broke my heart. Kwa sababu ni my daughter aliniita nje, "Mom, kuja uone yani amesimama." And then singeweza kuhold my tears. Nilikneel tu down nje Na watu walinicheka kuambia Mungu asanti. Wakati huu my son ako 8 years, bado tunamngojea Mungu, bado speech yake haijakuwa mzuri, lakini naamini Mungu ya kwamba in this seat I will come back na niwaambie mtoto wangu anaongea.
Amen.
Na ninashukuru Mungu ya kwamba alimfanya asimame na 4 years. Pengine wewe uko hapo, uko hapo, uko na mtoto mwenye ni special. Hata pia mimi nilisikia story za watoto kama hao kwa wenye Mungu amewashindania, na nilikuwa naomba Mungu, if you did to that woman, you can do it to me. I want to tell a lady mwenye ananisikiza ama a father who has a special children, ananiongea kwa wababa, msitupe hao watoto, hao watoto ni wa Mungu. Support your wife wakati anapitia mangumu. So mi naweza sema hivi, wakati tuliona Ian anatembea, it was a miracle. So naweza ambia mwenye ananiangalia, nilikuwa nasikiza stories zingine huko nje. God have done it to many. I want to tell you this, if you are listening to me, if God can do it to me, he can do it to you. He's not respectable of person. Kama amenitendea, hata wewe atakutendea.
Amen.
Pengine si kwa sababu ya mtoto, kuna mambo yenye unaombea Mungu akutendee, he will do it for you. Sai my son is 8 years, anatembea, anaenda shule. As I have told you, speech yake si mzuri sana, but we are trusting God, Pastor, for that miracle.
Amen. Amen.
Amen.
Asante sana kwa sababu ya that very touching story ya kijana Ian, kijana ambaye alizaliwa akiwa na challenge. Na kulingana na vile dada yetu amesema ni ya kwamba kuna ripoti ambayo ilikuwa imetolewa na daktari ya kwamba Ian hawezi kutembea, na akawa ameshauriwa ya kwamba aende anunue wheelchair kwa sababu Ian hawezi akasimama katika maisha. Lakini unaona pia imani kuna mambo inafanya ya kwamba kama jinsi ambavyo dada yetu anasimulia maisha ya Ian ni ya kwamba sasa Ian akiwa na miaka 8 sasa anatembea, na hata Ian ako shule, na hata hali ya speech yake dada yetu anaendelea kuamini Mungu, na kama jinsi ambavyo ametaja ni ya kwamba anaamini kuna wakati ambapo atarejea katika Shiloh TV kusema ya kwamba sasa Ian speech yake imeweza kuwa nzuri.
Amen.
Kwa hivyo tunamwamini Mungu ambaye anatenda, tunamwamini Mungu ambaye anafanya miujiza. Na ningependa nikuzungumzie wewe ambaye uko na mtoto ambaye ako challenge ama ako physically challenge, na wakati mwingine unaona ni kana kwamba umetengwa na watu. Tuko hapa kukutia nguvu tukiwa na dada yetu ya kwamba Mungu anaweza mambo yote.
Amen. It's true.
Na sasa kwa sababu dada yetu tunataka kufunga kipindi hiki, sijui unataka kusema nini kuhusu maisha yako na huduma, kwa sababu pia ninaelewa ya kwamba kuna watu ambao wanapatwa na challenge, mtazamaji wangu, na wanatoroka kanisani na wanaona ya kwamba Mungu hajawafanyia, na wanaenda bari na kumtumikia Mungu ama wanaenda nje ya kanisa. Ningetaka unapomalizia utuambie uko wapi na mambo ya huduma ina uko namna gani tunapomalizia. Karibu sana.
Asante. Nataka kusema ya kwamba hata kama nilipitia hayo magumu, ya kwamba mimi sikuwahi kosa kumtumikia Mungu. Nina hudumu katika church ya Shiloh, na pia mimi ni mmoja wa praise and worship team. Na hakuna siku ambaye nilisikia roho yangu. Yes, mimi ni mtu saa zingine unasikia kabisa uko chini, lakini wakati wowote ambaye sikuwa hospitali, ninakumbuka tulikuwa na ofisi ya mchungaji, nikubalie niseme hivyo, ya kwamba nilikuwa ninalaza mtoto kwa hiyo ofisi, ninaenda kwa madhabahu kuhudumu.
Sawa, sawa.
Na ninashukuru Mungu ya kwamba hakika ukimtumainia na ukimserve, serving God is not in vain. Hakika analipa. Na mambo yenye amenifanyia si kwa sababu ya nguvu ama si kwa sababu ya uweza, ni kwa neema. Na neema za Mungu ni nyingi kwa wenye wanamtumainia. Na usiangalie watu wenye wanakumock ama wanamock Mungu wako. Keep on serving God. Keep on trusting in God. Kwa sababu mimi kenye imenisimamisha ni kumwamini Mungu pekee. Unaweza angalia watu wenyu wa kufail, unaweza angalia marafiki wa kufail, na wakati unapitia hauna marafiki wengi, but Mungu anafanya marafiki waende ndivyo wakuinue kiwango, na watu wataona mambo Mungu wako venye anafanya.
Pastor, nikubalie nishukuru madaktari wote ambayo waliangalia Ian. Ninawashukuru sana. Pia nakushukuru kwa sababu ya maombi ambayo umefanya katika Ian. Nimekuita mpaka nyumbani, umekuja umempaka mafuta, na hakika kwa hii madhabahu tumemuona Mungu.
Amen.
Nakushukuru sana.
Asante.
Asante.
Asante sana mtazamaji wangu, unasikia kwamba kama jinsi dada yetu anavyomalizia kupitia katika challenge nyingi hazikumzuia kuweza kumtumikia Bwana. Na kama jinsi ambavyo umesikia akizungumza mwenyewe, alikuja na mtoto kanisani ambaye alikuwa physically challenge, lakini hakuacha kumtumikia Mungu katika madhabahu, na hata sasa anaendelea kumtumikia Mungu katika hali ya uimbaji. Na najua hii inatutia moyo ya kwamba hata wakati tunapopita katika challenge bado tutaendelea kumtumikia Mungu. Wakati mwingine tutaleta mgeni mwingine katika runinga hii, na tafadhali usiondoke, kwa sababu wakati huo mwingine tutaleta mgeni mwingine. Keep it locked at Shiloh TV, Gospel to the World.